Hello, habari zenu, karibuni sana katika darasa leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Kama ndio leo unaanza kunitembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini una like, una comment, una share kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze. Leo nimewaletea darasa ambalo linahusiana jinsi gani unaweza kufarakanisha, yani mwanaume wako na wanawake wa nje. Sasa iko hivi, hata mwanaume pia anaweza kafanya hivi. Shida inakuja, je, wewe mwanaume unaweza kumwandalia viatu mwanamke wako? Jibu ni hapana, lakini mwanamke anaweza kuviandaa. Ndio maana mwanamke inakuwa rahisi sana kufanya. Kama wewe mwanaume pia utaweza kufanya, inawezekana. Ama siku hiyo utaamua kufanya kama unamuonyeshea mapenzi. Kumbe unataka kumfanyia limbwata. Sijui kama itakavyokuwa, lakini mimi naona kwa wanawake itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, utachukua hii pilipili manga. Hii pilipili manga unaiona hapa. Sidhani kama mnaiona vizuri, lakini hii ni pilipili manga. Nilivyoweka hapa na imani kila mmoja anaiona vizuri. Hii nyeusi kwa jina la kigeni inaitwa ni black pepper. Yeah, nadhani ni hivyo. Sasa hii pilipili manga hakikisha unaitwanga inakuwa laini. Twanga kabisa iwe laini kabisa, iwe ya unga unga kabisa, na uchekeche upate unga laini sana. Pia na chumvi hakikisha pia na yenyewe uichekeche itoke laini. Yani mtu akikanyaga ndani ya viatu asiweze kuiona. Yani ina maana unatakiwa upate laini sana. Ina maana hii ukishatwanga utachanganya. Kama utapata chumvi ambayo imeandikwa sea salt, ambayo ni chumvi ya bahari, utakuta tayari imeshasagwa. Kama sio laini sana utaongeza kuitwanga twanga kidogo ili uje uchanganye na unga sasa wa pilipili manga ambao ni laini sana. Kisha utachekecha. Jaribu kuchekecha mara ya kwanza, mara ya tatu upate unga laini sana, kwa sababu huo unga ndio ambao tutautumia kwa siku hii ya leo. Kama mpenzi wako ama mume wako, hii kwa mume ndio itakuwa rahisi ama mke itakuwa rahisi kwa sababu unaishi naye. Kama kila siku unamfuma huyu, leo unamfuma na huyu, ukimuuliza anasema oh, sitorudia tena, sitorudia tena mke wangu, tafadhali sitorudia tena, please nisamee, sitorudia tena. Kesho tena unamkuta tena karudia. Sasa hii ni nzuri sana ukiwa unaifanya kila utakapokuwa umeosha viatu vyake ama umesafisha viatu vyake, unavipanga kama hivi ambavyo unaona, utavipanga vizuri viatu vyake. Ukishamaliza utachukua mchanganyiko sasa huo wa hiyo pilipili manga yako pamoja na chumvi na utanuia. Mimi fulani mzaliwa na fulani, naamuru kuanzia leo, wewe fulani mzaliwa na fulani, popote utakapokwenda, utakapokutana na mwanamke yoyote yule ambaye tayari una uhusiano nao kimapenzi, tofauti na mimi fulani mzaliwa na fulani, mgombane, mchukiane, mkasirikiane kabisa, na kama usitamani kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya mimi hapa fulani mzaliwa na fulani. Wanawake wote kimapenzi, tafadhali sema kimapenzi, asije akakasirikiana na bosi wake, mama mkwe, ama kwa ama sijui mawifi, hapana, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo ama kama ni mwanamke akakasirikiana na kaka zake, shauri yako, utaulizwa ulifanya nini, mimi sitokuwepo. Utaonekana tu ni mchawi kama watu wengine. Kwa hiyo sema kwenye masuala ya mapenzi. Kwa hiyo kitu ambacho utatakiwa kufanya, utachukua sasa hiyo huo mchanganyiko ambao umeupata, utanyunyuzia kwenye hivyo viatu. Sasa kama utakuwa umevipanga, utaanzia upande wa kushoto, utakuwa unanyunyuzia kwenda upande wa kulia, huku unaendelea kunuia kulingana na maneno yako ambayo unataka. Ukishamaliza utaviweka vizuri viatu vyake, utakwenda kuvipaki. Bila shaka hivyo viatu atavivaa kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza tu akivaa. Siku ya kwanza tu akivaa, akirudi utamuona tu kanuna, anaweza hata kusimulia. Watu wengine bwana, si hii walishafanya watu wengi sana, waliletea mirejesho, basi kila nikikumbuka naisha kucheka kabisa. Yaani fulani sio nini? Kuna mtu yani kwa kazi, kumbe kila kwa mchepuko atakapoenda ni vurugu jamani. Hii ni kwa msaada tu, lakini wewe kama mwanamke jitahidi, ama mwanaume jitahidi basi kufanya vitu ambavyo Mwanaume wako hatatamani kwenda, mpenzi wako ama tuseme sijui mwanandoa wako hatatamani kwenda nje, maana utakuwa mtumwa wa haya mambo. Kwa hiyo jitahidi kufanya vile vitu ambavyo utaonekana tofauti na wanawake wengine ama wanaume wengine. Vipo vitu ambavyo unaweza ukafanya ukaonekana tofauti. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kufanya, jinsi ambavyo nimeelekeza hapa. Itakusaidia sana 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 sana, na utakuja kunishukuru sana sana sana. Kwa hiyo fanya hivyo tu, halafu utanipa mrejesho. Kama utakuwa umependa hili darasa, hakikisha unaweka like, lakini una comment, una share kwa watu wengine ambao unaona kabisa na wanastahili kupata madarasa yangu ambayo unakuwa unafundisha hapa ama naweka kila siku. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Tuonane wakati mwingine na bye bye.